Je, wakati wanaonekana Morrison alikuwa anatakiwa awe uwanjani kwenye mechi, hajaonekana, afu then akaonekana yuko na Amber Lulu?
Hapana.
Au ilikuwa ni muda wa mazoezi, Morrison mazoezini hajaonekana, ameonekana muda huo yuko na Amber Lulu? Hapana, si ndio? Kwa hiyo tunasema kwenye maisha, hata wewe hapo Jose Mara, hata Husna, unapokuwa off mic una biashara zako na mambo yako, na hakuna mtu ambaye anaweza kujali unafanya nini ukiwa mtaani, si ndio?
No.
Katika mazingira ya kazi, mi na wewe tunagombana kwa sababu ya issue zetu za kazi. Kuna maisha ya kazi, kuna maisha binafsi ya mtu, umeelewa?
Ndio.
Kwa maisha binafsi ya mtu wakati mwingine sidhani kama ni vizuri kuyafanya nini,
Kuingilia.
Sasa Shaffih, Shaffih.
kuyaingilia. Cha muhimu
Ngoja amalize ehe. Chama
ni yeye na majukumu yake mama, ambao tunajua anatakiwa kuyatekeleza, ameyatekeleza vile anavyotakiwa. Kama yakitetereka, then ndo anatengeneza nafasi ya kuanza kuhoji haya tunayoyaona mengine yanayofanyika akiwa nje ya taratibu zake za kazi.
uwanja.
Kwa hiyo wewe mathalan una perform, una deliver kazi yako inaenda proper, mimi sitaki kujali wewe mambo yako huko ya nje yanaendaje, ndio mama.
Basi.
Kisha toka katika eneo hilo, siwezi kuja mimi kukwambia bana Jose Mara, wewe nakuona nani wapi zile nani zako unazopiga unazofanya kazi zako zile za Jet Rumo, mara sijui Soka City, mara sijui Masai.
Jet Lumo pale au Soka City kama leo.
Mimi hainihusu, lakini ikishafika saa 4 unatakiwa kwenda kwenye kipindi tukuone hapa.
Tukuone hapa.
Wewe hata kama kule umetoka saa 11 asubuhi, sisi haituhusu.
Saa 11 asubuhi.
Lakini sasa itakuja kutuhusu wapi? Umekuja hapa unatakiwa ufanye kazi yako ambayo sisi tunaitarajia uifanye, unaifanya chini ya kiwango.
Ah, okay.
Umeelewa? Unakaa kwenye mic unasinzia sinzia, wanakupa linki, wanakupa linki hapa, unashtuka tu unalala, unaongea, tunakusikiliza, unaongea nonsense.
Umekesha. Unalala.
Ndio tunataka kusema huyu kilichosababisha afanye chini ya kiwango ni nini?
Ukesha kwenye beti.
Tukija kugundua umekesha kwenye bendi, tutakuadhibu kulingana na taratibu zetu za kiofisi, ila tukuadhibu wetu kwa sababu kwa nini ulienda kukesha kwenye bendi.
Fatigue. Fatigue. Kweli. Ah, okay.
Kwa hiyo ukirudi, nafikiri nimejaribu kuzungumzia hilo kwamba yanaendaje, umeelewa? Na ndio maana mara nyingi huwa tunatolea mifano kama unasikiza kwenye vipindi vyetu tofauti, yani kuishi ile weledi unavyohitaji uishi ukiwa ni mwanamichezo, si ndio? Na kuishi tu kiholela holela, umeelewa? Kwamba unaweza ukamuona kwa mfano, unajua maisha tunaona kwenye picha, unamuona Memphis Depay kenda zake Dubai, si ndio?
Yeah.
Unamuona yuko beach kajichora matatu mwili mzima huku, si ndio? Kakatiza amepiga
Vinjunga.
vinjunga vile, si ndio? Ukimwangalia unasema huyu ni pop star au mcheza mpira huyu, si ndio? Kwa hiyo unamuona kama bisho tu hivi, unamuona kama
Katupia swaga ziko on.
Lakini uwanjani ana deliver vizuri.
mtu fulani hivi, si ndio? Akiwa uwanjani sasa anawasha
Noma.
Sasa Shafi, kwa kuelekea mechi ya Simba na Yanga.
moto kama kawaida.
Sasa mbona umenikata?
Ah,
Nishamjibu
Au ndo hutaki maswali ya umbea Shaffih?
okay. Ah,
endelea.
Muulize
twende.
Gea mwenzangu kwa video hii na anavyoongea Shaffih usije ukafanya hivi.
anajibu.
Utaitwa kwenye kikao.
Yeah.
Iko wapi?
Nakwambia tena kwamba aiharibu leo tena.
Kwa hapo
Leo tena.
Hii Gea utaitwa.
Iko wapi?
Hiyo video hiyo.
Yaani Shaffih,
ndio huyo Morrison
Ndio
Hebu tuone.
Gea afanye mambo haya kweli, alafu useme kwa kuwa haiathiri leo tena.
maana nilikwambia.
Gea usije ukafanya, utaitwa.
kwa kweli.
Atakutana na ishara.
Ah, kia Mungu.
Sasa hii na nini? Au kwa sababu ngoja kuuliza swali moja. Nauliza swali moja. Unajua mara nyingi sisi tuna react kwenye hii video ambayo sisi tunaiona hapa, si ndio? Lakini tujiulize, ni mangapi yanafanyika kama kamera bila kamera isipokuwepo?
Haina shida, hatuoni.
Vingi.
Lakini yeye anatuonyesha kwenye jamii.
Ndio tunasema. Nao hii na unajua hizi zinatokea nyingi au vipi bwana? Umeelewa? Kwa hiyo
Eh, nimekuelewa
Ah, kia Mungu.
cha muhimu mimi siwezi kumhukumu katika kwa sababu yupo kwenye private life yake.
Shaffih. Nimekuelewa kabisa.
Ni kweli, lakini nilichouliza Shaffih, ahashushi brand ya timu
Naye kwa sababu ni
Timu yake.
yake, yani hivyo kwenye ile
hapa sijaona kuna kitu gani kibaya hapa.
si watu watamtafsiri kuna kumbe huyu jamaa wa hivi.
No. Kuna kitu gani cha ajabu? Hem niambie hii picha unajua tusicomplicate vitu. Au kwa sababu kaonekana ni Morrison na huyo dada.
Amba
Ina kitu gani cha ajabu? Hem niambie.
Unajua Shaffih, hii watu wamedhania hivyo vitu ambavyo tunavihoji hapa kutokana tuna game ya dabi inakuja Simba na Yanga.
Sasa hiyo
Japo huyu hayupo ndio kwenye mfumo wa timu, lakini alipaswa saizi akae na timu Kuongeza hamasa tunapoelekea huko.
hiyo video. Kingine
Kumuona huku kila mtu ndio maana akachukizwa, hata comment zake umeziona.
no, labda useme timing ya video kutoka, si ndio? Hii video huwezi kujua imerekodiwa lini.
Na mwelekeo wa mechi.
Sawa.
Umeelewa?
Ah, kweli huwezi kujua.
Kwa sababu ukiona hii video usiassume kwamba hii tukio linatokea sasa hivi au hii tukio ni la jana. Inawezekana video hii imerekodiwa miezi miwili mitatu iliyopita, lakini labda imevuja kipindi hiki, si ndio?
Sawa.
Sasa ngoja tumuone sasa aifike kipindi chake cha kurudi afu asiperform vizuri.
Si ndio tumsubiri kesho, kwani mbali?
Hapo sasa. Kwani kesho anacheza?
Kesho yupo sana, ana kafungiwa mechi tatu.
Mechi ya tatu.
Yeye akafungiwa mechi tatu, atakuwepo.
Hatuko naye.
Hatakuwepo eh?
No.
Lingine bwana, tumeona wachezaji wa timu ya taifa majina yametoka wa Simba na Yanga ambao kesho wanatakiwa waicheze pia katika mechi.
Okay.
Ni kwamba baada ya mechi ya kesho ndio wataripoti kambini au inakuwa wanaripoti jana, kwa maana ya leo baada ya majina kutoka?
Okay. Nafikiri wametangaza kwamba wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa watakiwa kuripoti kambini.
Baada ya mechi.
Ni wewe umesema nini? Jana, si ndio?
Yaani majina sasa jana.
Jana
Jana. Majina sema toka jana, labda kuna majina ya kutangazwa, alafu kuna siku ya kuripoti kambini.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo wewe swali lako unaniuliza, wameambiwa waripoti leo
Ndio.
leo ndo ameripoti, leo ndo anatakiwa kuripoti.
kambini, si ndio? Alafu nauliza wachezaji wa Simba na Yanga na wao wanatakiwa kuripoti kwenye kambi ya timu ya taifa wakati wana mchezo kesho.
Yeah.
Ni wale wachezaji ambao hawapo sehemu ya mchezo wa kesho, kwa maana waliochaguliwa national team kutoka kwenye vilabu vingine. Wao kama watakuwa wana uwezo wa kuripoti kambini leo kama ambavyo imeelekezwa, watakiwa kuripoti. Wa Simba na Yanga ninavyofahamu mara zote wakimaliza mchezo wa Simba na Yanga, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza wachezaji wote wapo kwenye vilabu vyao wakifanya maandalizi ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo there is no way wataweza kutoka kwenye maandalizi ya mechi yao ya kesho kuja kwenye kempu ya timu ya taifa. Kwa hiyo baada ya game kesho ndo wataruhusiwa kujiunga na kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya timu ya taifa.
Sawa sawa. Lingine ni kuhusiana na tumeona mchezaji Nova ambaye alikuwa Azam akaenda kule Biashara United, na hivi karibuni tumeona amesajiliwa kwa muda wa miaka 3 kule Maccabi Tel Aviv. Unaona eh? Na wengine ambao tumeona kina John wapo wanafanya vizuri sana. Swali langu limekuwa hivi, naona vijana wengi sasa hivi wanaenda kucheza nje.
Oh.
Na kwenye timu ya taifa siwaoni.
Na nje wanafanya vizuri.
Haya inakuwa ni mapendekezo ya kocha, viwango havionekani nje wanachofanya, ili hali tunamuona timu yake jana imecheza kwenye nani Europa League. Unaona eh? Inakuwa kumekuwa kuna maswali mengi sana. Hawafanyi vizuri, kitu ambacho kinapelekea kwamba wasiitwe timu ya taifa, au utaratibu inakuwa uko vipi? Mapendekezo ya kocha.
Mimi hapo kwanza na mambo mawili. Umeelewa eh? Nitalizungumza generally, sawa, kwa sababu wako vijana wengi ambao wako nje ya Tanzania.
Yeah.
Lakini nitaomba ni declare interest, si ndio? Kwa baadhi ya wachezaji ambao pia wako nje, ambao mimi natangaza kabisa kwamba na maslahi binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo yani mimi yani nina maslahi nao.
Unawasimamia
Ah, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nitaizungumza generally, si ndio? Wapo vijana wengi wa Tanzania ambao wanacheza nje.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna Alinganzi yuko Marekani, yuko Oscar Yohana Mkomola yupo Ukraine anacheza na kina Shakhtar Donetsk, kina Dynamo Kiev ligi kuu ya Ukraine.
Yeah, okay.
Of course nao kina Tiba, umeelewa eh? Saidi Junior, kina Nova kama umetaja, umeelewa, wako wengi. Sasa kwenye kuja kucheza timu ya taifa, hiyo ni mipango ya kocha na benchi la ufundi. Yeye ndo anajua at this particular time na wahitaji wachezaji wa aina gani. Umeelewa? Unajua kwenye mifumo ya mpira unaweza kumuona mchezaji mzuri kwa kumuona labda anacheza timu A, lakini asiwe sehemu ya mifumo ya timu B. Kwa hiyo maana yake mahitaji yake hayapo, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo timu ya taifa ni wachezaji wachache wanatakiwa wachaguliwe, sawa. Timu ya taifa ina wachezaji wengi ambao ni Watanzania. Kwa hiyo wanaochaguliwa ni wale ambao kwa mujibu wa mahitaji ya kipindi hicho na mahitaji ya mwalimu, si ndio? Kwa sababu mwalimu ndo anayejua anakwenda kuwatumiaje wachezaji. Yeye anaona ataenda kumsaidia kupata matokeo. Kwa hiyo unabaki unaliacha kama lilivyokuwa, si ndio? Lakini nafikiri kuna uliulizia kina Nova. Nova nafikiri ndo kwanza amekwenda ile timu, sio? Kwa hiyo Ameenda kwenye timu ya vijana, sio? Aliitwa timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 20, sawa eh?
Sawa sawa.
Kacheza ligi kuu ya Bongo kwa sababu kwa maana ya sifa kucheza national team anayo, kwa sababu alicheza msimu uliopita kwa kiwango cha juu kabisa, mchezaji bora kijana, unakumbuka eh?
Yeah. Niliona, yeah. Alichukua tuzo ile.
Alicheza, alikuwa na msimu mzuri, kwa hiyo ni kiwango ambacho kinaweza kumfanya akacheza national team. Lakini nafikiri
Kwa hiyo Shafi, kwa wachezaji wote ambao umewataja ambao wako nje, ina maana katika benchi la ufundi hawajaleta mvuto kwa maana ya kuweza kuitwa.
no, wameitwa baadhi. Kwa mfano nimemwona midfield kutoka Stellenbosch, Alimsengi, yupo Tomasi Ulimwengu kutoka Mazembe, yupo Samata kutoka Fenerbahce, Simon Msuva nimemuona kutoka Jedida. Wapo wapo, sio kwamba
No.
Una mimi nahisi
wachezaji wote wa nje hawapo.
Au labda alichomaanisha na wale wengine wapya, kama anawachukua wale ambao kuwaona
wapya ambao hawa wanaokuja hawa tumezoea kuwaonaga. Yaani kila siku wakiitwa timu ni ile ile na huwa tunaona performance, kuna mwingine anafanya vizuri na mwingine anafanya vibaya. Tulitegemea mwalimu labda aongeze jicho lake, au pengine mwalimu hapati nafasi ya kuwaona hao wengine ili kuwajaribu, kwa sababu timu aliyoita sidhani kama kuna mabadiliko makubwa na timu iliyoitwa mwanzo. Kwa hiyo watu tunategemea matokeo, tuta lose hope hata kwenda kuangalia mechi.
Ni kweli.
Sisemi hivyo, lakini watu tunazoea, tunajua matokeo yatakuwa fulani. Walitegemea kuona chemistry mpya ili kuleta, au mwalimu hapati nafasi ya kuwaona wale, na nyinyi hamuwazungumzii performance zao, naye akasema ngoja nielekeze jicho langu huko.
mpya ya kuwaona hao wapya.
No, ndo maana nikasemaje, inawezekana. Unajua kwenye mpira unavyoendeshwa ni tofauti na namna ambavyo watu wanaweza kuona na kuzungumza. Kwa mfano wale ambao kwa kauli yako unasema kwamba amewaita wale wale, amewarudisha wale wale. Hiyo maana ni ana kwa upande wake labda ametengeneza consistency, si ndio?
Copy and paste.
No, so copy and paste kwamba si unafanya maandalizi. Unajua labda kwa faida tu ya wasikilizaji, sio? Timu ya taifa ya Tanzania, umeelewa eh? Ni timu moja, lakini ndani ya timu ya taifa ya Tanzania kuna majukumu mawili tofauti. Unanielewa? Kuna Tanzania inashiriki finali za CHAN ambazo zinafanyika Cameroon mwezi wa Januari na Februari. Umeelewa? Mwakani karibu leo ni Novemba, si ndio?
Novemba.
Alafu kuna Taifa Stars inayocheza kufuzu AFCON. Umeelewa? 2021 Cameroon tena. Si ndio? Kwa hiyo manake nini? Manake unagundua kwamba CHAN ni mashindano yanayoshirikisha wachezaji wa ligi za ndani. Unanielewa?
Vizuri sana.
Alafu AFCON ina accommodate wachezaji wote wa ndani na nje. Kwa hiyo ukiangalia katika kipindi hiki cha hapa katikati, mwalimu na benchi la ufundi wana target kuwa ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza wakati anaita national team kwa ajili ya kuiandaa na mechi za kufuzu AFCON, muda huo huo anaita national team kwa ajili ya kuiandaa ya kwenda kushiriki finali za CHAN. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine wachezaji wengi loko ndo wanakuwa included kwenye timu na wachezaji wa kigeni walioko nje wapewe nafasi kubwa, mimi naweza nikamuelewa kwa sababu anajaribu kuwapa nafasi na exposure wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwa sababu karibuni kuna jukumu ambalo nchi inakwenda kukabiliana nalo. Kwa hiyo lazima wawe sehemu ya maandalizi ili kwenda kuwakilisha nchi kwenye CHAN. Lakini pia ukiacha hiyo, inawezekana hiyo kipaumbele hicho kikawa limit idadi ya wachezaji fulani wa kigeni wengi kuwajumuisha katika kipindi hiki, kwa sababu kuliko kuwaita kuwaleta na kuja kuwajaribisha. Kumbuka aliyeko nje unatakiwa mlipie tiketi ya ndege, unatakiwa kuna expenses zinaingia. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba atakuja afu atakuwa ni sehemu ya mchezo kuliko kuja afu asiwe sehemu ya mchezo. Na kwa kipindi hiki nafikiri kipaumbele ni kuiandaa timu ambayo itakwenda kucompete kwenye mashindano ya CHAN. Ndio maana nafikiri tunaona mjumuisho kwa kiasi kikubwa kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kuliko wengi wanaocheza nje.
Wamekuwa wengi.
Ligi.
Kwa hiyo tuwalete wa nje ambao tuna uhakika kina Msuva, kina Samata, si ndio? Ulimwengu, ambao moja kwa moja utakuja kushiriki kwenye nani.
Ulimwengu.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Asante.
Shafi, kwa kumalizia tu, kesho ni dabi ya Kariakoo. Kwa ufupi maoni yako.
Yanga na Simba.
Yanga na Simba.
Oh my goodness.
Sio Simba na Yanga, ni Yanga na Simba.
Yanga na Simba, yeah.
Yanga na Simba. Asante Dau. Umeimarika.
Kwa hiyo sio Simba na Yanga.
Najua. Ni Yanga na Simba.
Yanga mwenyeji kesho.
Kesho ndio Yanga mwenye mchezo wake.
Yule mwenyeji ndo anaanza kutamka. Una nini gani?
Okay.
Bonge la mechi. Bonge la mechi. Unajua wote tumeona namna ambavyo msimu umeanza, sio? Yanga wanakwenda unbeaten record, wakiwa na record ya kutopoteza mchezo so far. Wameshinda mechi zote isipokuwa mechi ya mwisho kwa mechi na Simba ambayo wanaenda kusimamishwa na Gwambina, sio?
Na mtani amedraw.
Wanatoka suluhu pale.
Simba amepoteza mechi mbili afu akarudi akashinda mechi mbili zilizofuata zote. Mechi na Kagera kama unakumbuka na Mwadui, sio?
Mwadui, yeah.
Kwa hiyo kisaikolojia wamerudi mara ambapo walikuwa wametoka mwanzoni baada ya kupoteza mechi mbili za kwanza, na timu zote zinakutana baada ya kuwa zimefanya usajili.
Mechi mbili.
Unajua tunaenda kushuhudia mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha wachezaji wengine kwenye karia zao kwa mara ya kwanza ndio kukutana na dabi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mchezaji kama Tuisila Kisinda na Tonombe Mukoko wale waliona ile atmosphere ya uwanja wa Taifa siku walipokuja na AS Vita, sio?
Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa wanaifahamu ile atmosphere ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hawajaiona ile atmosphere ya dabi ya Simba na Yanga.
Ya dabi, yeah.
Kwao Kongo ile AS Vita na Mazembe ni mechi kubwa, lakini kubwa pale ni DCMP Motema Pembe na AS Vita.
Big match. Yeah. Yes, vita.
Nafikiri mimi tunaelewana vizuri.
Yeah, tunaelewana.
DCMP. Umeona bwana?
Si umempeleka Mbwana?
Pale Kinshasa pale. Umeelewa ni inakuwa na ina nani, lakini nafikiri ya Dar es Salaam ina kitu cha kipekee.
Samba na nini? Simba na Yanga hajaiona. Sasa asubiri.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri ambayo kama
Au Yanga na Simba.
Ni Yanga na Simba je?
Sawa.
Simba wanataka washinde ili wapunguze gap. Yanga wanataka washinde ili waongeze gap, kwa sababu mipango ya Yanga msimu huu ni kuchukua ubingwa, hakuna kingine. Kwa huwezi kuchukua ubingwa kama hujamfunga Simba. Na nikupe mfano, kumbuka mwaka jana Simba msimu uliopita Simba si ndio bingwa?
Ndo hapo sasa. Yaani
Yeah.
Lakini kwenye dabi ile mechi ya Simba na Yanga, Simba alichukua pointi 1 tu. Yanga akachukua pointi 4. Kwa taarifa yako nakukumbusha tu kwa sababu unamzungumzia
Ngoja kwanza.
Morrison.
nani Morrison.
Yeah.
Mechi ya kwanza Morrison anapiga free kick, anamtungua Aishi Manula, unakumbuka? Yanga anachukua pointi 3, kipindi ambacho Yanga ilikuwa haipewi nafasi, umeelewa eh?
Yeah.
Lakini wakashinda, ikawa boost na kuwarudisha. Hata mashabiki wanasema okay, chukueni ubingwa, lakini hamjachukua ubingwa kwetu.
Tumewafunga.
Yaani sisi kwetu tumechukua, kwenu tumechukua pointi 4. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huwezi ukawa bingwa bila kumfunga mmoja wapo, inakuwa inanoga zaidi.
Mmoja wapo Simba au Yanga.
Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi ambayo inakutanisha timu zote mbili zikiwa hazina sababu ya kulalamika, au vipi bwana?
Sawa sawa.
Safi kabisa.
utabiri wako?
Utabiri wangu kusema ukweli, kama Chama Clatous Chama atakuwa kwenye mudi.
Mpira leo mudi eh?
Yani
Ila kila nikisikia lazima Chama atajwe.
Ndio injini.
Yaani bila yeye inakuwa ngumu.
umeelewa? Kama Chama atakuwa kwenye mudi yake, sawa, ataiboost sana Simba, umeelewa eh?
Eh. Mm. Mm.
Na staili ya Simba wanacheza kwenye uwanja, aina ya wachezaji kama watakuwa, nafikiri nimeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanasumbua na majeraha kina John Bocco amerejea, Dilunga amerejea, Nixon,
Mm.
Kwa hiyo kesho patamu.
umeelewa? Kwa hiyo tunaenda kushuhudia Simba. Unakumbuka mechi ya mwisho Simba na kombe la shirikisho nusu finali ilipigwa pale Simba Yanga, alafu Chama ndo mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuifanya Simba
Yeah.
Kesho.
Pata matokeo.
ipate of course ni wako wengine, lakini namzungumzia kutokana na umahiri wake, yani mbunifu, namna anavyocheza amekuwa ni chachu, sio?
Mpaka matokeo.
Yeah.
Kwa hilo Yanga pia wanalijua.
Mm.
Kwa hiyo wakiweza kuja na dawa ya kufanya Chama pamoja na eneo la kiungo la Simba
Chama wasicheze.
Mm.
lisiwe na madhara, basi Yanga wataiweza kuichukua game
Wanaweza kwa draw.
Maswali mafupi mawili tu Shafii. Maana nimekwambia utabiri wako umemzungumzia Chama, kama atakuwa katika mood nzuri mambo yatakuwa vizuri. Maswali mawili, la kwanza kwa Simba.
kwa Simba.
La kwanza, hivi Chama anapoingia uwanjani filimbi imepigwa ndani ya dakika 5-10, kwa uwezo wako una uwezo wa kujua mood yake au mpaka achanganye? La kwanza. La pili umesema kwamba Kama Chama atakuwa hivi na hivi, Yanga mbona humtaji mtu?
Okay, mawili okay.
Au wao hawana mtu huyo wa
Wewe ukunisikiza vizuri. Na mara nyingi ndio hata hapo unaweza kutoka hapo kaondoka na kichwa cha habari kwamba Dauda aitabiria Simba ushindi. Umeelewa? Nimezungumza kama Chama atakuwa na muda. Muda unayozungumzia kwamba akiwa Chama yule ambayo sisi wote tunamzoea akiwa kweli, yani akiwa kwenye top
Namzoea.
Ana uhitaji wa kuchezea mpira.
ya maana mudi nimezungumzia hapa, nimezungumza maneno yani mudi nazungumza mimi ana hamu, yani kwamba yani ile yuko sawa, si ndio? Ataleta madhara kwa Yanga.
Una uwezo wa kumjua kwa muda mfupi? Yaani filimbi imepigwa.
Yani sasa hiyo mudi yani kipigo si unaona jinsi mpira ukija kwenye miguuni kwake.
Anavyopokea.
Na mchezaji Husna utamwona mpira wa kwanza anapopokea.
Umeelewa? Huyu Samuel, huyu yeye kaelewa mudi anazungumzia zile, yani akaichukulia ile mudi ile kwamba yuko sawa.
Shamra shamra.
Yaani leo yuko sawa.
Kakasisia. Sijazungumza, nazungumzia uwanjani.
Uwanjani.
Yani nazungumzia mudi ya kukiwasha.
Muda ya kukiwasha.
Ndio utufafanulie sasa.
Anayo mgumu kuelewa.
Sisi mashabiki wa soka.
Haya.
Na Yanga sasa nani au?
Nani? Kamsema Feito.
Feitoto.
Kamtaja Feitoto.
Feitoto. Sawa, nimeshaelewa.
Unapokuwa na haraka sasa.
Sawa.
Ili Chama ina mudi kwenye, si ndio? Pale Yanga wataposhindwa, watakutengeneza mazingira ya kumfanya nini? Awe na mudi au ashai. Na ndio maana nakwambia yule midfield ya Yanga ikiongozwa na Feitoto pamoja na yule Tonombe, wakifanikiwa kuchukua lile eneo, ina maana there is no way Chama atakuwa kwenye mudi tena.
Umeshawapa siri hiyo tayari.
Umeshaelewa vizuri hapo?
Na nimeshaelewa mchezo.
Husna.
Au je, unamsikiza mchezaji
Kesho hiyo.
Husna.
wako mpya yule hakutajwa jina hapo? Yule nani anaitwa?
Nani Mourinho?
Carlos, Carlos, Carlos.
Carlos.
Yule mchambuzi anakwambia yule mchezaji
Coutinho, Mourinho si
Hakumtaja.
lakini sio wa kuhitaji madhara sana.
Fernandes. Hana madhara.
Husna.
Hana madhara sana.
Husna, mimi kwa kumalizia dawatini tumeambiwa na Jimanara kwamba zile assist anazotoaga Chama zinaitwaga Bigon Kadiro. Ushanisikia?
Ndo maana yake nini?
Lakini wakati nakuja kwa wanasoka wananielewa. Wakati naingia dawatini, salamu zako nyingi sana kwa bwana Antonio Nugaz. Sasa bwana tukutane kesho kwenye wapi salamu, kwani shida ni nini?
Wape salamu.
Nimemwona Nugazi hapa.
Umemwona?
Katoa salamu hizo tu ya.
Nimemwona mjengoni.
Tutapita naye. Sasa kwa mechi ya kesho tutapita naye.
Au
Basi kila la heri kwa mashabiki wa Yanga na Simba.
Na Simba.
Hatari.
Asante.
lakini